Rahisi, si ndio? Umesahau maisha tuliyopitia eh? Umesahau tabu tulizozipitia? Mpaka leo unapata ujasiri wa kuniambia mimi nitoke kwenye nyumba. Sasa ngoja nikuonyeshe. Tukose wote.
Vai, unataka kufanya nini? Vai, unataka kufanya upumbavu gani? Vai, umeona bado haitoshi? Umeumiza moyo wangu vya kutosha. Unataka kurudisha maisha yangu tena nyuma. Eh?
Si unataka nitoke kwenye nyumba yako? Si unataka nitoke kwenye nyumba yako? Acha nikivunje. Si unataka nitoke kwako? Tunakosa wote.
Vai, tambua lakini umenikosea mimi. Sawa? Tambua lakini makosa ni ya kwako. Wewe ndio umeniumiza mimi. Wewe ndio umeumiza moyo wangu. Eh? Unataka niishi maisha gani Vai? Hayo ndo maisha pekee ambayo mimi nimebakiwa nayo. Eh? Unataka nichekwe? Unataka nidhalilike? Eh? Unataka niishi maisha ambayo mimi sikuhitaji tena kuyaishi yale maisha?
Sasa mwenyewe si unaona mshikaji wangu, hebu cheki kwanza kala alivyokaa. Rangi yenyewe kabisa yani. Yaani muda mwingine kuna vitu vingine vilivyopita unaacha vipite. Tunaanzisha vitu vipya, mambo mengine yanaendelea. Unaonaje?
Kwa sasa siwezi kuwa na wewe.
Hapo ndo napofeli mshikaji wangu. Nisikize nikuelekeze kitu kimoja. Najua wewe mwenyewe unaelewa mapindi yale pale, mimi nilikuwa nakuzingatia vipengele vyote. Sema nini uchawi vitu vidogo tu ambavyo vimetokea pale, si unajua vitu vyenyewe ambavyo squash tu ukiviangalia sana si kitu mshikaji wangu. Unajua mama mzuri afu mimi nakuelewa kicha wangu. Unajua kama mimi nakuelewa. Na mimi nakupenda vibaya mno yani mshikaji wangu. Wewe cha msingi yani nisikilize. Wewe funika funika. Au sio? Yalopita yale tusiangalie, tunafanya hivi yani. Umeelewa? Tunafanya mengine.
Unajua nini? Kwa sasa sina hisia na wewe. Yaani niseme sina hisia kabisa na wewe. Yaani siwezi kuwa na wewe. Wewe si ulishaniachaga? Wewe si uliniona mimi sio chochote? Uliniona mimi yani sina lolote kwako. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sasa. Tafuta tu namna nyingine, mbadala mwingine, wewe fanya maisha yako. Mimi sasa siwezi.
Oa, tutaongea baadaye.
Wewe, subiri hapo. Wewe ulikuwa unafanya nini wewe?
Wewe mama vipi wewe?
Ulikuwa unafanya nini? Mama Msimbazi anauza maandazi. Mimi mama yako wewe.
Wewe vipi?
Mimi na mama yako.
Umechanganyikiwa wewe?
Ulikuwa unafanya nini na yule? Nakuuliza unafanya nini na yule?
Muulize yeye, nenda kamuite muulize kitu kifanya nisimamishe mimi hapa nini?
Wewe, usiletee ubishi. Wewe ndio maana umetoka nusu kwa mama yako wewe.
Wewe mama vipi? Wewe umechanganyikiwa.
Wewe.
Vai. Vai, umenikosea sana Vai. Umenikosea sana, umenikosea sana, umenikosea sana Vai.
Umesema nataka nitoke kwako. Tukose wote. Turudi kwenye maisha yetu kwa tunaishi mwanzoni. Yaani unajisaulisha kama niliua babangu. Nilimtoa babangu. Tamaa ya pale maisha. Alex.
Sawa.
Hivi ananichukuliaje? Yaani nimuue baba yangu tupate mali, alafu hizo hizo mali zianze kunitesa mimi. Hivi unajua vizuri. Nakurudisha kwenye umaskini, alafu mimi nikapate bwana mwingine nianze kuishi naye maisha, kwa sababu sishindani na mtoto wa kike. Yaani usije kushindana kabisa na mtoto wa kike. Mimi sio ndugu yako. Yaani mali zangu alafu zinitese.
Wewe shangazi vipi?
Shangazi yako mimi?
Wewe shangazi.
Nimekuzalia babako.
Wewe una eji yako unaendana na mimi wewe?
Jiheshimu wewe. Una eji gani wewe? Mimi na wewe tumekosana nini? Tumekosana nini mimi na wewe?
Muone una haya wewe. Hebu niache.
Muone kwa uwanja.
Ha?
Tizame kwanza.
Yaani jitu linataka tu wewe vipi?
Wewe. Tena usinitanie.
Hebu ulizaga.
Yaani ukinikuta na nikikukuta na kile kitu.
Mwite yeye muulize alikuwa anafanya nini na mimi.
Kakimbia nini hapa?
Kaukimbia wewe mshangazi unamtisha wewe vipi?
Ha! Mimi mshangazi. Hivi mimi na tumekosana nini?
Wewe ni mshangazi.
Wewe pia si mshangazi. Sikiliza nikwambie we mtoto.
Oya wewe kunguru afugiki.
Yaani nikikuona na yule, ujue maisha yako yako mkononi kwangu. Umenielewa? Sasa kama wewe unajifanya mbishi, mlete ubishi huyo huyo mama yako, ndio maana umetoka nusu. Sio mimi.
Sawa?
Nimetoka nusu lakini nimependwa. Wewe unatoka mzima na kitu gani? Wewe ni mshangazi. Yani uniwezi kwa lolote, wewe ni mshangazi. Kwa hiyo wewe chukua yako ondoka. Wewe vipi?
Kama anakupenda mwambie akupeleke nyumbani kwake ukalale naye. Si anakupenda? Mwambie twende tukalale nyumbani kwako.
Hivi unajua ni mimi ndo nilianza kabla yako. Hivi unalijua hilo?
Kwa hiyo unanihakikishia kabisa kama yule mtu wako.
Kitambo sana.
Ah, we mtoto. We mtoto, nitakupiga.
Wewe upige nani?
Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto, mwenzenu nazaririka kwa ajili ya maokoto.
Ulifikiri sitakuona eh? Si ndio eh? Sikia nikwambie, yani kosa kubwa kunikimbia mimi kidogo mambo. Yani hapo utakuwa umeharibu kila kitu, mizimu yangu yote itapanda. Sasa sikia nikwambie, kabla sijaanza kukuvuruga, toa changu.
Hivi wewe dada, kwani unanitafuta nini? Yaani watu, yani uulizi, watu yani akili zetu, yani tushavurugwa, uulizi unaanza nyongo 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 nyongo. Nimekwambia lako sikupi. Kwani kwa shingapi? Kwa hela gani mpaka nianze kukimbia? Sikiliza wewe dada. Yaani sinaga muda wa kubishana vibwengo kama nyie. Sijui unanielewa? Mimi ndo kiduchu. Yaani huu mtaa wote nalindimisha kama ulikuwa hujui. Hebu nisome vizuri. Isome hii kodi vizuri. Yaani hii kodi haigawanyiki, haina namba. Sio 45 wala sio 65. Sijui unanielewa?
Unasema nini wewe kifurugobe ulokosa hayo sio jua vibaya? Yaani unadaiwa alafu bado unajikuta mwanamke wa kujiamini. Hivi unajiamini mbele ya kidogo mambo wewe? Sasa sikia nikwambie, nimetoka nyumbani kwako, yaani kila siku nazunguka kwako kote, sikukuti. Sikia nikwambie, nachotaka changu. Usinikodolee macho kusema umekwenye chungu mbichi.
Mimi ndo kidogo mambo, uwe kidogo mambo, uwe kidogo poa. Yaani mimi sitaki kuelewa. Kwanza hivi kwani wewe umetokea wapi? Sitaki kunichanganya. Yaani siku yangu leo ishakuwa mbaya. Sitaki kunivuruga. Wewe hela yako nitakupa. Calm down my sister. Hela yako nitakupa. Sijui unanielewa?
Kumbe hadi kizungu mtoto.
Wewe unataka kuniambia nini? Wewe vipi? Wewe unazingua wewe. Wewe nani? Unazingua wewe.
Sikia.
Tena nisikilize wewe kikaragosi.
Sasa nisikilize, nuna kwanza. Zima ngoma.
Kwa ajili ya maokoto. Wenzenu nahangaika kwa ajili ya
Wakisha wali mdaiwa. Unadaiwa udaiwi?
Nadaiwa.
Dawa deni
kulipa.
Mshamba kumbe. Hujatoka bado. Ndio maana wakimbia madeni. Hapo mbona unachezesha sasa mtaani? Unachezesha mtaani. Wajua kabisa jina la bwana wako kubwa, zungukisi zungukisi kweli. So unajua. Hapo sasa venyewe atakabadilisha muonekano. Watu wanaelewa huko mitaani, si unajua. Unanitia aibu. Mtaani hapo anicholesha. Nicholesho fezea hizo mke wangu. Si unajua mama mtu. Sasa wewe unatakiwa ulipe deni. Si unajua? Lipa deni kweli. Bila hivyo utakuingilia mtaani kwako, unajua kabisa mimi mwenyewe naharibu. Na kinda ponda. Nitakuja kuchukua vitu vyote vya ndani yani. Sikijola tu nakuja kuchukua sofa, TV, redio, utajua wewe sasa hapo. Sasa hapo utajua mwenyewe. Hiyo ni 7,000 uliokopa au ni 100,000. Alafu wewe sipendi hizi fezea hizi. Sipendi hizi fezea, nishakuelekeza kila siku. Dai watu vizuri. Usijikute na mdomo kama kijina chako hicho. Kidogo mambo. Nitakubadilisha kijina hicho.
Hivi wewe unaongea nini wewe?
Nyamazie. Nishakwambia mimi kauli ya mtunzi. Mtunzi. 45. 32 nao wanetu hao. Wewe usifanye sasa tukuingilie. Nikukuingilia na oni wangu, namjua kabisa mlamu wangu ule Kago. Kei machala pembeni. Nakuja kukimbiza bwana. Fanya ulipe. Fanya ulipe, umenisikia?
Sawa.
Ndio hivyo sasa. Hivi yani tunasemaga hivi. Dua.
Sawa, nimekusikia.
Shorompa.
Shorompa.
Sema kashumpa.
Kashumpa.
Hapo
Kumbe huyu anijui vizuri. Sasa nitamuonesha popote nitakapomuona adui yangu.
Nisikilize basi. Please. Ale bado nyumbani.
Mwenzenu nazaririka kwa ajili ya maokoto. Mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto. Na msimwone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tu maokoto.
Yaani mpaka aibu umekosa mzee. Yaani hata roho ya huruma tu umekosa mzee wangu. Bado unaingia mpaka chumbani kwangu bila hata idhini yangu mzee. Hivi mzee, unajua jinsi gani ambavyo umenipa mimi maumivu? Unajua jinsi gani ambavyo mimi umeniumiza mzee?
Alex, ni maumivu gani niliyokupatia mimi haya?
Wewe mzee vipi?
Alex! Alex, umefikia hatua ya kunipiga? Nitakukosea radhi Alex. Hivi Alex, ni nani wewe amekudanganya kwamba mimi nimetembea na mkeo?
Kwa macho yangu mawili mzee. Na bado ukaona haitoshi, ukaamua mpaka kumgea mpaka ujauzito. Kweli mzee? Nimekukosea nini mzee wangu?
Alex, hujui miko yetu? Unapopaona wewe, mimi siruhusiwi kupaona. Na ambapo jicho langu limeona, wewe huruhusiwi kupaona. Inakuwaje Alex leo unakuja na uzushi uzushi tu eh? Kwamba nimetembea na mkeo. Unataka kusema nini? Niache niondoke.
Bora uondoke mzee. Bora uondoke, lakini sio kwa upumbavu ambao umenifanyia.
Sambona kanidatisha, nimedata penzi la baba mkwe. Kuna muda mimi najilia, kuna muda nafurahia, kuna wakati najuta hata kwa nini vile nilimzoea. Ili penzi.
Lakini nzuri usalama huko, lakini ukitoka huko
Usalama upo. Sasa sikiliza nikwambie. Nadhani wewe humu ndani sio mgeni. Ratiba za humu ndani zote unazijua. Naomba tukienda huko tuseme.
Sasa mwananchi tunaweka hapa dakika moja goli mbili. Ondoke mama. Jamaa mapema.
Afu wewe. Naomba usiingie humo ndani, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ushanielewa eh? Hivi unaweza ukaniambia kile kidunyalo ulichosimama nacho pale nani?
Unajua kicha yangu, unajua kuna muda mwingine yani kuna maneno yako na kuwa unaongea ni kama umelisha uchawi, sasa unahangaika kwenye kutapika. Oya kicha yangu, oya. Oya zima unajua, siamshe vilivyolala.
No sweat, ni viamshe tu baridi. Baridi tu. Wewe huwezi ukanizingua zingua mimi kila siku. Wewe unanichukuliaje mimi?